Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Inavyoonekana bwana, mwanadada huyu bwana bado hajarudi South Africa. Bado yuko hapa Tanzania kwa sababu siku ya juzi usiku wa kuamkia jana ndo alikuwa kwenye ile shughuli ambayo ilimleta hapa Tanzania. Club ya Element kulikuwa na party fulani ambayo ilikuwa ikifanyika na huyu mwanadada ndo alikuwa na host, au sio? Zari Boss Lady. Ndio maana akaweza kulipiwa nauli, tiketi ya ndege kutoka South Africa mpaka Tanzania. Haya, amemaliza ile shughuli yake na alisema pia kwamba kuna kama atapata nafasi atagawa misaada ya pedi, soft care pads, kwa sababu yeye ni ambassador, kwa hiyo lazima atatoa misaada na vitu kama hivyo. Anasema ndo vitu ambavyo anavipenda sana kuvifanya, kutoa misaada kwa watu wasiojiweza na vitu kama hivyo. Sasa kuna video hapa bwana kaweza kuiposti Zari Boss Lady kwenye akaunti yake Instagram, ikionyesha akiwa yeye pamoja na Shakib. Hebu tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuiangalia, Zari Boss Lady tu akaja akasema kwamba yesterday tulikuwa Element. Anasema kwamba asanteni kwa wote mlioweza kufika pale. Naona bwana, ndo kitu ambacho Zari Boss Lady ameweza kukiandika hapo. So baada ya kuwa ameandika hivyo, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa. Wa kwanza huyu hapa ambapo amemwambia tu kwamba huyo jamaa alipaswa kuwa yule firstborn wako. Unaona bwana, kwamba huyo jamaa alipaswa kuwa yule firstborn wako, manake labda alikuwa anamaanisha ana umri sawa na yule firstborn wako. Huyu akaja akasema kwamba yes my darling, anasema kwamba na ndo hivyo tuko in love. So unafanya nini au utaenda kufanya nini kuhusiana na hilo? Unaona bwana, hawa ni mashabiki wa Zari Boss Lady wanamwambia kwamba ndio, ni kweli na umri sawa na yule firstborn wa Zari Boss Lady, lakini ndo hivyo Zari yupo katika mahusiano naye. Je, una kipi ambacho utaenda kukifanya kwa hilo? Huyu akaja akasema kwamba umemjibu vizuri sana. Zari Boss Lady pia akaja akasema kwamba sorry to disappoint you. Naona bwana, huyu Zari the Boss Lady amemjibu huyu kwa kumwambia kwamba asante kwa kukudisappoint. Kwa maana yake yule ambaye alisema kwamba huyo jamaa mbona alipaswa kuwa ni kijana wako wa kwanza yule, lakini Zari amemwambia samahani kwa kukudisappoint kwa sababu mimi alipaswa kuwa mtoto wangu, lakini nipo katika mahusiano naye. Haya, huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba pale Zari ambapo anakuwa katika mahusiano kiukweli anapenda kile kiukweli ukweli. Na akiacha amekuacha kweli kweli, we move on. Akaja akasema well said. Kwa sababu kwamba asante Mama T. Anasema kwamba unazidi kupendeza kweli kweli na kumpenda mume wako. Akaja akasema kwamba asante mama, umenena. Akisema no ni no. Kweli huyu ni Zari the Boss Lady. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema niko kwenye the same WhatsApp group Anasema kwamba pesa tu ndio sina. Okay, sawa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba anapenda jinsi ambavyo unampenda mume wako. Anasema kwamba unatengeneza mazingira safi kabisa kwa wale wote ambao wapo katika mahusiano. Zari Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba I love you all. Yakaja akasema kwamba yani jamaa kuolewa na watoto wako mpaka yani jamani kuolewa na watoto wako mpaka lini? Unaona bwana, hapo watu wanamchamba Zari Boss Lady kwamba ataolewa na watu wenye umri sawa na mtoto wake mpaka lini? Huyu akaja akasema inakuhusu nini wewe? Kaolewe na mtoto wako pia kama unaona ni sawa. Huyu akaja akasema sio vizuri kufunuliwa na watoto. Anasema kwamba huo ni upumbavu lakini pia ni laana kwa Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema kwamba laana hizo uchi amemuonesha mwanae. Anasema si mtu tofauti kabisa. Huyu akaja akasema laana hizi jamani za siku hizi, kwa mtu wakiwa katika mahusiano ni laana tayari. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuilinda ndoa yenu forever. Mwingine pia akaja akaweka emoji ya moto. Zari Boss Lady akamwambia nakupenda. Huyu akaja akasema anasema kwamba huyu mwanaume ana deserve to be loved Mama T. Au mimi nadanganya? Huyu akaja akasema kwamba who is Mama T? Ndo Zari huyo. Anasema kwamba kwa sababu nilikuwa confused na hilo jina lako. Anasema lakini namjua kama Zari Boss Lady na sio Mama T. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema love is a beautiful thing. Mama T akaja akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Akaja akasema kwamba nani mwingine akatazama hii video zaidi ya mara moja? Akaja akasema mimi nimeitazama hii video zaidi ya mara 4. Anasema kwamba do life is not balanced. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama watoto vile hadi raha. Akaja akasema kwamba acha unafiki wewe. Akaja akasema kwamba lakini mbona hata wewe unaweza tu kaamua kutafuta mtoto na mkawa na raha kama Zari Boss Lady. Okay. Kwa sababu kwamba huyo ndo Zarina Hassani binti Hassani, alafu hachoshagi kumwangalia. Huyo ndo Zarina Hassani binti Hassani, alafu hachoshagi kuangalia. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kiukweli unajua jinsi ya kuwapa pressure watu wanaokufuatilia. Mwingine pia akaja akasema yes boss lady. By the way, hii comment ya kwamba Zari anajua kuwapa pressure watu wanaofuatilia, Zari akaja tu akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Zari sasa hivi anakuwa anawajibu sana mashabiki zake kwenye zile comment nzuri nzuri. Huyu mwingine pia akaja akasema nimependa hii. Zari Boss Lady akaja akaweka emoji ya love pia.